Kwa nini Mungu aliruhusu Yakobo kudanganywa na Labani? Kwa nini Mungu aliruhusu Yakobo kudanganywa na Labani? Habari hizo tutazipata katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 29 na kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 27. Mwanzo sura ile ya 29 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 27. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yake mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia, narudia, sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uliwahi kuisikia habari hii? Uliwahi kusoma habari hii? Nimesema kichwa cha habari, kwa nini Mungu aliruhusu Yakobo kudanganywa na Labani? Tunakumbuka Yakobo, wangapi wanakumbuka mama yake na Yakobo? Unaweza kumfahamu, alikuwa anaitwa nani? Rebeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Rebeka alikuwa mke wa nani? Isaka. Isaka na nani huyo? Rebeka walizaa Esau na nani? Na Yakobo. Hao walikuwa ni mapacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni, lakini mkubwa alikuwa anaitwa Esau na mdogo alikuwa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini katika mambo haya Yakobo alipendwa sana na mama yake, si ndio? Kuliko Esau. Utakwenda kuangalia, panapenda ujifunze, sitahubiri, nitafundisha.
Yakobo alipendwa sana na nani? Na mama yake. Sema amen. Na huyu nani huyu? Esau alipendwa sana na baba yake. Na ndio maana ilifika sehemu wakati Biblia inatuambia Isaka ameanza kupofuka na umri wake kwenda, alitaka kumbariki Isaka kwa sababu kibiblia aliyebarikiwa ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia hivi, huwa nahubiri, sijui mnachukua, ni vizuri kama una watoto na una mali, wagawie watoto wako kabla hujafa. Si tunaelewana? Wape urithi wao au watendee mibaraka yako kabla hujafa. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Sasa huyu Isaka wakati anakaribia nguvu zimeisha na kila kitu, akaona ambariki nani? Esau mzaliwa wa kwanza. Lakini haikuenda hivyo. Ukisoma katika Biblia, kwa nini imesema kudanganya? Wewe ukidanganya lazima ipo siku utadanganywa. Ukidanganya tu ipo siku na wewe utadanganywa tena kwa kiasi kikubwa. Huyu unakumbuka, huyu alimdanganya Yakobo, alimdanganya baba yake pamoja na Esau. Kwanza alianza na Esau. Huyu Esau alikuwa kazi yake ni kufanya nini? Kuwinda. Huyu Yakobo alikaa kwenye hema, ndio ilikuwa kazi yake. Lakini kwa sababu huyu Esau alikuwa anajishughulisha kwa baba yake, anakwenda analeta mawindo kila wakati, anampa anakula zile nyama. Na ndio maana anamwambia sasa, mtoto wangu, nenda kwenye mawindo ukaniandalie aina fulani ya wanyama ili uje unipikie nipate chakula. Sasa wa mama, samahani kidogo hapo. Mama yake akawa anasikiliza kwamba tayari mume wangu ambaye ni Isaka anakwenda kumbariki mtoto wake wa kwanza nani? Esau. Huyu mama akaingilia kati. Huko hatutasoma lakini nakupa historia hiyo. Akaingilia kati, akamuita kijana wake huyo Yakobo aliyempenda, akamwambia, nimemsikia baba yako anataka kwenda kumbariki Esau, na mimi sitaki Esau abarikiwe. Hebu nikwambie, ukabarikiwe wewe. Haleluya. Na ukijua huyu Isaka alikuwa tayari amepofuka haoni, ila kwa kupapasa papasa tu. Ilifanyikaje? Huyu Rebeka, si ndio? Bwana atusaidie. Akamwambia yule kijana, kwa kuwa hofu ya Mungu ilikuwemo, akasema hapana, baba ananifahamu katika sauti, alafu mimi yule kaka yangu Esau ana manyoya katika ngozi yake, mimi sina manyoya, na lazima baba yangu anipapase. Yule mama akamwambia, we nenda, nitakuandalia kondoo mzuri, tutamtengeneza hapa hapa, nitamuunga, alafu uwai ukafanye nini? Ukabarikiwe wewe. Ndivyo ilivyofanyika. Sikiliza, ukidanganya na wewe utadanganywa tena zaidi. Akachukua mapema sana. Sasa wakati Esau anajiandaa kwenda porini, huyu anatengenezea nyumbani. Maana yake yule aliyekwenda kuwinda wale wanyama porini atachelewa kuliko huyu anayeandaliwa nyumbani. Akamwambia hivi, wewe mama, huyu ana manyoya mwenzangu, sasa nitafanyaje? Mama yake akamwambia, nitaleta ngozi ya mwanambuzi alafu nitakuvalisha ili baba yako atakapopapasa, akipapasa yale manyoya atafikiri ni Esau. Naomba unisikilize vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kilichotokea ni nini? Huyu ameenda kuwinda, huyu anatengenezea nyumbani. Akamwandalia haraka sana, akamwambia nenda haraka sana, peleka. Huyu Yakobo akapeleka yale mawindo, anafikiri ni baba, anafikiri ni nani? Esau. Nisikilize, mama anamwapia Litakalo kupata linipate mimi, halitakupata wewe. Akaenda akasogeza, akamwambia, baba, nimekuja unibariki, tayari nimeshapata mawindo. Akasema, mbona umewahi mara hii? Mbona ukukawia, umewahi? Maana yake ndani ya moyo yule alikuwa anashtuka sana kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Akamwambia, sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa nani? Wa Esau. Yule kijana akaanza, hatutaenda mbali, mnasoma ambao wamesoma historia, usisome Biblia kifupi kifupi, soma kwa umbali. Anasema sauti yako hiyo ni ya Yakobo hiyo, lakini hivi nilivyopapasa ni Esau. Haleluya. Ndipo Isaka akambariki nani? Yule mdogo. Kwa sababu gani? Tayari kule kama nilivyosema alishadanganya kuhusu chakula cha dengu, akamnyang'anya ulisi wa kwanza. Haleluya. Tayari pia haya mambo yanafanya nini? Yanaendelea. Sema amen. Tumesoma hapa, ukirudia kusoma hapa ule mstari wa 15, ngoja niurudie. Anasema Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Kwa nini anamuita ndugu yake? Labani anamuita Yakobo ndugu yake. Huyu Yakobo alikuwa ni mwipwa wake na nani? Na Labani, kwa sababu huyo Rebeka mke wa nani? Wa Isaka, alikuwa ni dada yake na nani? Na Labani. Maana yake huyu nani huyu? Huyu Yakobo alikwenda kuoa mtoto wa mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Yeye alimtamani Raheli. Sema amen. Wakakubaliana, akaingia kule kwenda kuposa. Akakubaliana. Walipokubaliana sema nitakupa Raheli, si ndio? Akatumika miaka 7. Ilipoisha ile miaka 7 imekwenda kufanyika karamu, labda kwa sasa tunaweza kuita harusi. Akawa amemchukua yule Lea baada ya Raheli akampa nani? Yakobo. Sasa Yakobo akujua kuja kufika asubuhi, anakuja kuangalia, anamuona ni nani? Lea, sio Raheli. Akamuuliza, kuna jambo amelisema. Nisomee ule mstari wa 25. Nisomee mstari wa 25. Kuna jambo alilisema pale Yakobo
Biblia inasema ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
asubuhi, ni Lea. Alafu
Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda?
nini? Nini ulionitenda? Akamwambiaje? Sisi kwetu haitendeki, kwetu haitendeki hivyo, mpaka aolewe binti wa kwanza ndio anakuja kuolewa wa pili. Kama unataka tumika tena miaka mingapi? 7, ili tukupe Raheli. Haleluya. Yakobo akakubali kutumika miaka mingapi? 7. Kwa nini Labani alikubali kwamba tutakupa Raheli, lakini akumpa Raheli akampa nani? Lea. Kwa sababu na yeye alidanganya kule. Alidanganya kule, yakamtokea tena. Usifikiri hata unapofitinisha mtu, unapodanganya mtu, unapomsingizia mtu, unapomnenea uongo mtu, usifikiri yatanyamaza. Kuna sehemu Mungu anaweza kusamehe, lakini Mungu akaruhusu. Nimeandikaje hapa? Sikiliza kwa maelezo niliyoandika hapa. Nimesema hivi, Mungu aliruhusu Yakobo adanganywe na Labani kwa sababu Mungu alipenda kumwadhibu ili atambue uovu na maumivu aliyoyasababisha alipodanganya baba yake na kaka yake Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipenda kumwadhibu kwa sababu aliwasababishia yale maumivu. Mnakumbuka wakati Esau anakuja ameshaleta mawindo, baba yake anamwambia nimebariki nani sasa? Akasema baba yangu una mbaraka mmoja tu. Naye kwa sababu tayari ulikuwa zamani ukisema jambo kwa kiapo, ukiweka nadhiri huwezi kuibadilisha. Na sheria yao ilikuwa mpaka binti wa kwanza aolewe.
Haleluya. Ndio na wa pili aolewe. Lakini kwa mkupuo Yakobo alichukua wanawake wangapi? Raheli na Lea. Lakini Lea alikuwa ni dhaifu hata macho yake, lakini Raheli alikuwa na umbo zuri, ni mzuri wa uso, kila kitu akimtazama. Na ndio maana watu wengine akienda kuwa anaangalia na sura. Useme amina. Wachache sana vijana amemuomba Mungu, ameweza tafuta, akaenda kukutana na mwanamke na ndui ndui, ana ukoma eti ndio wa kwangu huyu. Kila mtu anaoa mzuri. Wanatazamaga kwanza, huyu amekaaje huyu. Kila kuta lina ukoma ameachama tu, asema huyu hamna. Ingawa labda ilikuwa ni haki yake kuolewa. Sema amen. Kwa sababu huko hata wewe huko umedanganya, yako malipo. Mungu alikuwa na uwezo wako. Mungu huwa anaadhibu. Hebu tusome kitabu hiki cha Mwanzo 27 mstari wa 18. Ngoja nikusomee hapo Mwanzo 27 uje usikie mstari wa 18. Anasema hivi: akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau. Amedanganya hapo, ni Yakobo, lakini anasema mimi ni Esau. Sikiliza, mzaliwa wako wa kwanza nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yangu inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Unaona uongo huo anayosema. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala akumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye maraika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akamwambia, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki. Uliwahi kudanganya? Bwana Yesu asifiwe. Nani hajawahi kudanganya hapa? Umedanganya, iwe kazini, iwe kwa mme wako, iwe kwa mke wako, iwe kwa watoto wako, iwe katika jamii. Uliwahi kudanganya. Inawezekana hata leo umedanganya. Angalia maumivu ambayo huyu Yakobo, sinasikia anamuuliza, kweli wewe ni nani? Anamwambia mimi ni Esau, wakati sio Esau, ni Yakobo. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Twende tena Mwanzo 25:24. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema hivi: siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwa tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa Watoto wakakuwa. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ni nazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Edom maana yake ni mwekundu. Sema amen. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Umeona maneno nilikuwa nakueleza, sio nilikuwa natoa kichwani, yamo humo. Tamaa, kutokujua haki yako inaweza ikakusababisha ukapoteza haki yako hata kwa Mungu wako. Anasema, itanisaidia nini mimi mzaliwa wa kwanza? Kwanza niko karibu kufa. Akamwambia niapie, akamwapia. Akachukua mkate. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wazazi wamebadilisha au wameharibu haki ya mzaliwa wa kwanza, wakaipeleka kwa mzaliwa wa pili au wa tatu. Sisi tuliookoka, sema amen, inabidi tutende haki. Hata kama una watoto wako wote wapende, usibague. Awe mbaya awe mzuri, wote ni wa kwako. Sasa yeye Yakobo alifikiri amedanganya, amemaliza. Unaposema uongo ukadanganya, usifikiri umemdanganya Mungu. Yako malipo kule uendako. Narudia kusema hapa, nimekwambia hivi, mtu atambue, kwa sababu Mungu anapenda kumwadhibu ili atambue uovu na maumivu aliyoyasababisha alipomdanganya baba yake na kaka yake Esau. Alidanganya Esau akayapata maumivu. Ukisoma pale, ngoja tuone. Esau alipata maumivu sana. Ngoja usikilize. Ngoja usikilize. Sikiliza. Ile Mwanzo sura ya 27 mstari wa 30 na kuendelea. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiye kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanao, ili roho yangu inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Esau akatetemeka, Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla ujaja wewe, nikambarikia nami naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno yake baba, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia baba, nibariki na mimi nami babangu.
Akasema, ndugu yako amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako. Akasema, je, haukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejiitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, kuniwekea na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kilichotokea ni nini hapo? Si umesikia? Nimesema subiri sana. Si umesikia? Esau anarudi, anakuta mbaraka wake amechukua nani? Yakobo. Analia sana tena kwa uchungu, kwa sababu ile baraka aliyoipokea Yakobo kutoka kwa baba yake Isaka ni tofauti na baraka aliyopokea Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia, analia kwa uchungu, sio kwamba amependa. Na anamwambia baba yake Esau, anamwambia baba yake, tazama, alichukua ulisi wa uzaliwa wangu wa kwanza, na sasa tena amefanya jambo la namna hiyo. Alilia sana akachukia. Ukisoma ule mstari, nisomee mstari ule wa 41 mpaka 43. Esau alimchukia ndugu yake Yakobo. Soma.
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanaye mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua.
Ishia hapa hapo. Haya mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa kama kanisa, watu waliookoka huwa tunajitahidi sana kuyakataa yale matendo ya kumsingizia mtu, yale matendo ya kumdhulumu mtu, yale matendo ya kuchukua kisicho chako. Unaona, ukienda kusoma, nenda kaisome habari hii yote, uanze sura ile ya 24 uje mpaka sura ya 30, utayaona yaliyotendeka. Ndio maana unasikia fulani kamuua mdogo wake, fulani kamuua kaka yake kwa matendo kama haya. Lakini sisi ambao tumeokoka tunajifunza nini hapa? Tunalojifunza ni kwamba tusiende katika haya, bali tubadilike katika mioyo yetu, tuwaelekee Mungu na ndugu zetu, tuwatendee yaliyo mema hata kama watatuudhi. Haleluya. Nilikuwa nasema siku moja, unaweza ukuta samani mzee wa kanisa, wewe si umeoa, una mke wako, na mwingine huko wewe umeolewa, una mume wako, si ndio? Wanaweza wakazuka, kwa mfano mashemeji zako wakakuchukia. Huyu yani kaka angejua asingemuoa huyu shemeji yetu huyu. Mimi sioni alioa nini. Hizo ni chuki zao binafsi. Ukiwauliza sababu hawana sababu, lakini wameamua kufanya nini? Kuchukia. Alafu akwambia wale wifi zake na mke wako ambao ni dada zako, watamwambia huyu, yani huyu naye alioa nini? Nikawaambia mjitahidi sana Kujigadi sana, kujikinga kwa maneno ambayo utayasikia kwa wifi yako, utayasikia na kusema vibaya, utayasikia na kudharau. Unaweza ukamaliza mwaka hata wifi yako hajakupigia simu. Ukamaliza mwaka hata shemeji yako hajakupigia simu. Wewe yameze, wewe si una mke, wewe si una mme, udili na mme wako na mke wako. Ukiwasikiliza wa pembeni utapata shida. Leo mtu mmoja alikuwa ananiambia, bwana nimeamua kukukumbuka leo nipige simu. Nikasema miaka miwili hujanipigia simu inanisaidia nini? Unanikumbuka au unanikejeli? Nikamwambia maneno yako niliyasikia na ndio maana sikukupigia ili nikushambulia. Nilinyamaza kwa sababu niliye naye ni mkuu atakayesimamia mambo yangu ili mimi niende usalama. Nikamwambia huko zamani nilikuwa upaganini, tungepelekana pabaya, tungeendeana kwa waganga, lakini namshukuru Mungu aliyeniokoa. Mimi namtegemea Mungu, na safari nilionayo sio safari ya kuwaendea waganga na wachawi. Safari nilionayo ni ya kwenda mbinguni, kwa sababu yuko aliyetangulia kwenda kunitengenezea makao, ili akirudi anichukue na mimi niwe pale. Akasema, leo umenipa maneno ambayo sijawahi kuyasikia toka tumekuwa pamoja. Lazima nilikuwa na majibu ya namna hiyo. Kuna watu wanadanganya. Kuna watu wanaweza kukwambia maneno ukayakubali, kumbe ni ya uongo. Hivi unafikiri, Bwana Yesu asifiwe sana, wote ni rafiki zako? Ndugu wa mke wako ni rafiki zako? Ndugu wa mume wako wote ni rafiki zako? Wako wanaokupenda sana na wapo wanaochukia. Unamuona aliyemsababisha kuwa na maumivu Esau, tunaweza kusema aliyetangulia ni yule mama. Yule mama, ngoja tusome habari hiyo usikilize. Yule mama ndiye alisababisha maumivu haya mpaka anasababisha mtoto wake kupanga njama za kumuua mdogo wake. Sikiliza. Sikiliza. Ngoja. Sikiliza sura ya 27, sikiliza. Tasoma maana nafundisha. Sikiliza vizuri. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanae mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendavyo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Rebeka naye Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikakukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu. Nani huyo anasema maneno hayo? Nani anasema maneno hayo? Nawauliza. Rebeka anamwambia, sikiliza mwanangu, sikia sauti yangu mwanangu, kama nilivyokuagiza. Nenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako kama ile apendavyo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Sikiliza. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye maraika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa Nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu. Nenda ukaniletee wana mbuzi. Akaenda akatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu na namna ile aliyoipenda babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wana mbuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu, mimi huu hapa, wewe mwanangu. Tumeshaisoma hiyo. Nani anaelewa hapo? Sababu ni nini? Nani sababu ya yote haya? Asante sana, tumpigie Bwana makofi. Na ndio maana nasema wamama saa nyingine mjihadhari, utasababisha laana katika nyumba yako, unaweza kusababisha mambo mengine makubwa hata ya mauaji. Jihadhari. Ukishaokoka kuwa mkweli, na kama mama yake asingemfundisha yote hayo, huyu asingefanya hayo. Kwanza aliogopa akasema, mimi ndugu yangu Esau na malaika, lakini mimi mwili wangu ni laini, itakuwaje? Anasema laana yote iwe juu yangu. Mama anajiapisha kuharibu baraka za mtoto wake ambaye amemzaa, lakini ndani anamchukia. Haleluya! Inawezekana ukamwona mtoto wako, ukamwona yuyu, kumbe ndani una chuki kubwa. Haleluya! Na chuki huwa haionekani. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, ukiacha chuki utaona malango yanafunguka, utaona kila kitu kinafunguliwa, utaona hata magonjwa yanapona, utaona shida ulizonazo zinaondoka. Watoto wote wa kwako ni watoto wako, hakuna aliye mbaya. Ukiona anatenda mambo yasiyofaa, sio yeye, ni shetani ndani yake. Umeona eh? Nimesema ukidanganya utadanganywa. Huyu alidanganya, anakwenda kusababisha vitu vibaya sana. Nisomee ule mstari wa 45 pale tuliposoma hapo, mstari wa 45.
Biblia inasema hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako akasahau uliyomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kuchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi, kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi.
Sina nini? Ishia hapa hapo. Ndio maana unamuona Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ile laana inaendelea kule mbele. Unakumbuka wakati Yakobo alishatwaa wake zake Lea na nani? Nani aliyeiba vinyago vya baba yake? Lakini wakati anaviiba alimwambia mume wake. Mume wake hakuwa na habari, na ndio maana unaona mume wake anajiapisha, anasema, Labani, kitu chochote utakachokikuta ndani ya nyumba yangu, fanya jambo lolote. Anajiapiza hivyo, hajui mke wake alishaiba vinyago vile akaenda navyo. Haleluya! Akafanya ujanja ujanja. Tuache ujanja, tumtegemee Bwana. Katika fedha unayopewa na mme wako usifanye ujanja. Katika vitu unavyokabidhiwa na mme wako usifanye ujanja. Haleluya! Anajifanya mimi sijui mimi. Wakati Labani anaondoka alijua waliochukua ile miungu yake ni Raheli. Akaenda, unaona anapoingia kwenye nyumba ya Labani ametafuta kota, amevikosa. Raheli amekatalia pale, baba yake anataka kumgusa, anasema tazama usiniguse, mimi nimeshikwa na mambo ya nini? Ya kike. Ilikuwa ni kawaida, hawezi kumgusa. Kumbe vinyago amevikalia, hanavyo. Inawezekana hata wewe kuna mambo umeyapitia, Umedanganya. Ni wakati wako kumuishia Bwana ili Bwana arekebishe mambo yako yanayotaka kufa. Ni wachache sana wanaokuwa makini kutubu dhambi yake au kusema ukweli. Usidanganye. Niliwahi kuwapa mfano mmoja. Ndani ya nyumba yuko mtoto mkubwa na mdogo, na huwa wanakaa pale na mama yao, lakini ndani ya nyumba, nafikiri mtaukumbuka huo mfano nio hapa. Ipo saa kubwa ambayo baba yake akitoka kazini, kabla ya kuangalia kitu kingine, anaiangalia hiyo nini? Hiyo saa. Huyu ambaye anapendwa na mama, kama hivi ulivyoona Yakobo anapendwa na mama, bahati mbaya anacheza anacheza, akaipiga ile saa ikadondoka ikapasuka. Sikiliza, yule binti bwana namkubali, alikuwa mzuri. Sasa katika huyu sana mpenda aliyevunja saa na huyu ambaye hakuvunja mpendi, anasema unajua baba yenu akija mwambie hii saa amevunja huyo. Yule mdogo ambaye mkubwa, yule ambaye hapendwi, mara kwa mara watu wale kifungua mimba huwa wapendwi sana. Mimi nakwambia fuatilia hata kwenye ukoo wenu. Kijana wa kwanza, sema amen. Kijana wa kwanza au binti wa kwanza katika huwa hapendwi. Hata wadogo zake hao watamsema vibaya hata nini. Na mimi ninaona katika koo nyingi. Yule mkubwa akakaa pale anasubiri sasa atafanyaje. Yule mdogo, sema amen. Mama yake akamwambia akija baba yako mwambie huyo kaka yako ndiye ameipiga ile saa ikafanyaje. Akakubaliana yule binti kwamba lazima nimseme kaka yangu ndiye amepiga saa yako imedondoka. Bahati nzuri baba anaingia. Hodi hapa, karibu. Karibu baba, karibu baba. Mama anasema, pole baba Stella, habari za kazi nzuri. Kumbe baba anaangalia saa yangu vipi hapa? Hii, una habari? Saa yako imedondoka, kijana wako mkubwa aliipasua. Si unajua alafu mwe msio mnapeleka maneno mtu hajatulia. Unamtengenezea habari ya stress, anaweza kafanya jambo baya. Tulia umwambie vizuri. Huyo kijana wako mkubwa ndiye ameipiga saa hii akaipasua. Njoni wote hapa. Wakaja. Walipofika anaulizwa kwanza mkubwa, kwa nini umepasua saa yangu wewe? Mimi baba, utakalopenda kunifanya nifanye. Sio ameshakwambia nimepasua mimi. Yule binti mdogo ashukuriwe Jehova, akasema mimi siwezi nikatenda dhambi. Baba, hiyo saa nimepasua mimi, lakini mama kaniambia nimsingizie kaka yangu. Sitaki, nimepasua mimi, kama ni adhabu ni mimi. Mama yake achukia. Unaona ujinga wako wewe. Mimi nakwambia tunapanga mipango hii, alafu unasema wewe ndio umepasua. Shauri lako tajiju. Anasema heri ni jiju kuliko aadhibiwe nani? Kaka yangu ambaye hajatenda. Unaona mambo yaliisha kilaini. Lakini huyu baba alikuwa anajua, unafikiria wajui? Huyu baba alikuwa anajua kwamba huyu mtoto mdogo anapendwa sana na mama yake. Sasa ndio wakati ulikuwa umefika ndani ya nyumba watu kujua kwamba uokovu umeingia, kwa sababu walioyapanga yalikataa. Kwani hamfanyi nyinyi? Mnafanya huko. Ni kujirekebisha tu, ni kubadilika tu, ili mtu wa Mungu awe kamili, kila tendo analolitenda liwe mbele za Mungu. Haleluya. Basi kawa hivyo. Haleluya. Nikupe mfano wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa na ndugu na jamaa na shemeji zangu huko, niliwahi kuwasimulia, zikaibiwa ng'ombe pale kijijini nikiwa mchungaji hivi. Watu wamekwenda ng'ombe, si unajua miano, wamekamatwa huko Magu Nyalikungu kule. Hawa walipokamatwa wakasema tulikuwa na watu wengine wako wapi? Kijijini. Sasa alikuwepo mtu mmoja, shemeji yangu kabisa, akasema mtajeni na mchungaji. Kumbe mimi nilikuwa sijui ananichukia. Nilikuwa sielewi ndani, tukikutana tunacheka kama mtu ashe. Kumbe ndani anatamani hata kuniua au nife.
Basi akawaambia, mimi sijui kinachoendelea. Niko pale kijijini, nilikuwa nimekaa store ya pamba, nimekaa pale naona maaskari anambia twende. Wewe si ndiye mchungaji Ruta, twende. Wapi? Limesimama mnaita si kwa mfano msemo wa sasa hivi tenga. Magu. Fikishwa kule, naona watu wamejaa pale line polisi. Tulipita ile njia ya AIC hapo, kwa kanisa la AIC liko hapo. Tukapita tukaingia hapo. Kuta watu wamejaa. Kumbe kuna paredi, wale wezi walioiba ng'ombe watambue. Mimi ningekuwa marehemu kama sio Mungu kusimama pamoja na mimi. Na ndio maana mimi simwachagi Mungu. Yale majamaa yanapita, yanakagua. Sisi tumekaa kwenye fomu. Huyu mimi nimekaa kama hapo. Yakapita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule shemeji anawasontea. Anasema huyu hatumjui. Ndio tumemuona sasa hivi hapa. Mimi humu ndani nanena kwa lugha. Andarabakashakarabakotokoshika. Mungu wangu nitetee. Biblia inasema watakapo wapeleka mabarazani, usijitetee wewe, yuko Roho Mtakatifu atakaye kutetea wewe. Wakamaliza paredi, hey, ashukuriwe Jehova. Wakapelekwa, mimi simo. Simo, pamoja na udanganyifu alioufanya, simo. Wananiona wananiambia, mchungaji wewe nenda, rudi kijijini. Niliwahi kuambia hapa, sitaki niendelee mbele. Nilitoka pale, wanaofahamu Magu, nyie ni wenyeji Magu, mpaka Ngaya kwa kukimbia. Haleluya amen, haleluya amen. Nikichoka naanza kutembea. Ninaye Yesu nimehakikisha kamanda wangu. Kama mweu. Tunakutana na watu wananiangalia, wanageuka wananiangalia. Mimi nimo, wasema labda huyu mweu anaimba nini? Na ukichanganya nguo niko nimevaa hazifanani za kichungaji. Si mnajua mambo ya vijijini. Mara unajisahau vifungo hivi na kwenda hivi. Nafunga shati hivyo basi. Nikamuona Mungu. Usisingizie, utasingiziwa wewe. Bahati nzuri wewe mama ni shahidi, unamuona na maisha anayoishi. Paka mimi nikizungumza huwa nalia kwa sababu halinionea mimi, sikufanya kitu chochote. Ili niuawe kwa jambo ambalo sikulifanya, lakini Mungu akasimama katikati yangu. Yupo, unamuona saa hizi anavyotembea. Na mimi huwa sirudishi nini kisasi. Siku ile tuko kwenye msiba kwenu uliona pale, nimchukua nikampeleka mnadani, nikamnunulia kila kitu, mpaka sufuria, mpaka vijiko, mpaka mabakuli, nikambeba na gari mpaka nyumbani, kwa sababu hatembei. Lakini alikuwa ni mtu mkubwa yule. Nyie mmekaa sana Magu, namfahamu, amewahi kuwa mzee wa kanisa. Na ndiyo maana nawaambia vijana, nawaambia wamama, usije ukadanganyika kunyang'anya kitu cha mtu au kusema uongo au kumfundisha mtu afanye uongo. Wala usiogope watakapokuchukia, hiyo ni thawabu mbele za Bwana. Wala usiogope watakapokusingizia. Esau, haleluya, wakati anatoka mle tumboni mwa mama yake alikuwa ameshikwa nini? Kisigino. Alishikwa kisigino. Leo tumeharibu watu. Leo watu wameharibu watoto. Leo watu wameharibu familia kwa sababu ya kutokusimama pamoja na Mungu. Ukisimama na Mungu mambo yote yanakuwa shwari. Ukikutana na magumu usirudishe ovyo. Watu walio wengi. Unaona hapo Yakobo anamlaumu nani? Yakobo amemlaumu nani hapo? Yakobo alitakiwa pale, unaona anamlaumu mama yake, mama yangu mimi nifanye haya kwa sababu yule mwenzangu ana malaika. Halo. Ukidanganya lazima utadanganywa tu. Heri useme kweli yaishie hapo, kwa sababu ukiendelea kudanganya hii tabia inakuwa ni mfumo, inaendelea endelevu. Lakini ukisimama kwenye haki, usipodanganya, Bwana atayafuta yote, atakutetea. Atakutetea.
Nikwambia ukipita magumu, huyu Esau alipita magumu. Mara anyang'anywe ulisi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa dengu. Mara hapa anadanganywa kwa ajili ya mawindo, baba yake anakwenda kumbariki, anafanya. Nakwambia Kabipe, mimi nimepita. Kama ni mapito, mpendwa, mpendwa, kama nimepita, nimepita. Na ndio maana nikisikia tetesi yoyote inanihusu mimi, wala siogopi. Tasimama, taishinda katika Yesu Kristo aliye hai. Mengi yanasemwa, mengi yalisemwa, lakini sisi Malagira tulisonga mbele, hatukuogopa. Haleluya. Siku moja mimi nashtukia nimewekwa sungusungu katikati. Nataka nikuambie, nikutie moyo. Wamedanganywa kule. Mama mmoja amekwenda kuchochea mganga wa kienyeji kwamba mchungaji Ruta amenivizia kule, anatoka kulima shambani, akataka kunikata mapanga, nikakimbia. Yote hiyo inatafutwa sababu ya kulidhoofisha neno la Mungu. Ukiona watu wanafanya vurugu zisizofaa ndani ya kanisa, hawafai, kwa sababu lengo lao ni kuiharibu kazi ya Mungu, sio kumharibu huyo. Kazi yao ni kuharibu kazi ya Mungu. Haijalishi, shetani haangalii eti mdogo ndiye amtumie. Kuna watu wakubwa sana wanaweza kutumiwa, kuna watu wenye mali wanaweza kutumiwa, kuna watu wasio na mali wanaweza kutumiwa ili waiharibu kazi ya Mungu. Kazi ya shetani sio mtu, ni kutaka kuiharibu kazi ya Mungu kupitia kwa watu. Lakini kanisa likisimama likagundua, wewe mwenyewe ukasimama ukagundua, Bwana atakutetea. Ilipofika pale mwenyekiti na kijiji sasa hivi ni marehemu, nikawauliza, mchungaji Ruta ndiye mnamleta hapa? Wewe mama kabisa una uhakika kwamba ametaka kukata mapanga ili akufanye nini? Ulimkosea nini wewe? Uliwahi kugombana naye? Alisema hapana. Sasa akukata mapanga kwa sababu gani? Halafu ni mchungaji, tunapopata shida anaomba. Kuna kipindi mwaka jana mvua zilikosa, wakatukusanya tukaomba, mvua ikanyesha. Sasa huyu tumfanyeje? Hebu mtumishi wa Mungu, naomba utuambie tumpige faini gani huyu? Kamba nimemsamehe. Watu wakasema, hii mpuli huyu mchungaji mpuli. Mnare kusaira hangio onekeja. Ngamba nyinyi mna la kumfanya, mimi simfanyi kitu chochote. Naondoka. Nikaondoka. Siku nyingine, yani ni hivi. Jamani, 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 katika hii kazi unayoiona, kazi unayoitumikia, ukiokoka unaanza vita. Kabla hujaokoka huwezi kuyaona haya unayoyaona. Utaanza vita kwa familia, utaanza vita kwa ukoo, utaanza vita kwa majirani, ukaanza vita hata kwa mume na mke, ikaanza vita. Ni kwa sababu gani? Ya watu kutokuelewa. Sema amen. Vita ipo. Asante sana. Tena nipitie mishikaki. Haleluya. Ubarikiwe na Yesu wa mbinguni. Uzae watoto mapacha mapacha. Haleluya. Napitia hapo njia hiyo, nikashuka siku moja. Mimi ninachokuambia kwa Shemas wa kanisani kwangu, naona naitwa barazani, mtumishi wa Mungu, mnatuhumiwa mmeiba mchele debe moja la huyu mama. Shemas wa kanisani, Shemas wangu, peleka barazani. Mnatuhumiwa tena mmechukua chenga tena debe moja, alafu na kuku mmoja. Kwa sababu nishazoea, maana si mara ya kwanza namjua Mungu alivyo. Nikasema yuko wapi? Ngoja tumuite, wamuende. Wakamuendea, akaja. Anatokeza, simtaji jina, ila alikuwa ni shangazi yake na huyu Roda ambaye tulikuwa tunasali naye hapa. Anasema walikuja akabomoa mlango, mchungaji akachukua mchele, mke wake akachukua chenga, halafu akachukua na kuku. Walichukua debe ngapi? Debe moja la mchele na debe moja la chenga. Mtumishi wa Mungu vipi? Nilichukua. Nilichukua kabisa, ila nawaomba huyu mama sana nataka kulipwa. Unataka fanya nilipwe? Nikamwambia nampa gunia ya mpunga. Alafu hizo chenga anazosema nampa tena gunia la mpunga, magunia mawili ya mpunga. Alafu kuku nampa kuku watatu, kwa sababu nyumbani kwangu mnapaona hapo kuku hizo bata yamejaa hapo. Kaambia jamani, au kamanda, nendeni mkachukue. Wakaenda, nikawapimia, kwa sababu Nilikuwa nimepata mpunga mwaka huo, siku au ulikuwa nyumbani ya utunziki, niliweka kwenye store hizi za pamba, kwa sababu nilikuwa na magunia 60 ya mpunga na gunia 40 karibu 30 za mahindi. Alafu michembe nilikuwa na gunia karibu 26. Bata nyumbani zaidi ya 30, kuku zaidi ya 18. Bado huku miogo shambani kuna eka 2 za rangi mbili, mamiogo matamu. Kabla mpeni. Wakampa. Nikasema namshukuru Mungu nimelipa deni la mchele nilioiba. Jina lako Bwana libarikiwe. Kaondoka. Ukapita mwezi huu, yule Shemas wangu akafiwa na mtoto wake wa kike. Alipofiwa Nzengo huku, kumbe Nzengo walishamtenga huko, hakuna aliyeenda. Nikawaambia washirika kanisani, twende. Twende. Huyo ni shetani. Ah, mchungaji nilivyofanya hivi, twende baba, twende. Na tukalale pale, kwa sababu wanakijiji wamekataa kulala pale. Nayo sema ni hakika, hata ukienda kijijini ukauliza watakwambia. Tukaenda, na mimi ndio nifanya mazishi. Tukalala pale. Nakumbuka tulikula ugali na kuku wawili, tukala, tukamaliza, tukazika, tukachukua kanisani pale, wamama wakapeleka kuni, wakapeleka chakula, kwa sababu Nzengo alikataa kuchanga. Wanasema wale Wasukuma wanajua walikuwa wamempisha, unafahamu, gunia la chawa, sio angelipata wapi ili wamfungulie. Alafu akamwambia pia na tembo. Tembo anampata wapi? Ana mbuga wapi za wanyama? Hizo zote ni Mungu anataka kumuonyesha kwamba Mungu haziakiwi. Tumemaliza wiki moja, msiba umeisha. Hey, akaanza. Walikuja hapa mchungaji na waumini wake. Ndipo nilijua kwamba kuna shetani tu. Walikuja hapa wakala kuku zangu tena bila ruhusa yangu, wakazikamata wakawa wanachinja wanakula. Nikasema huyu amerogwa huyu. Sio yeye huyu, alisharogwa huyu. Nikamwambia wazee wa kanisa tumfanyie maombi huyu ya kutabaruku huyu tu. Amnamo mtu. Tumekuja kusaidia, tukaleta na chakula, tukaleta watu wakanunua mboga, kapika chakula na kuni zao na maji. Leo nasema kuku wawili wamekuja kula kuku zangu. Ila nikajua shetani yuko kazini. Anachokitafuta ni kuvuruga. Shetani akiona umesimama hata katika mji, utavurugwa kama hujakaa sensitive. Kama hujakaa imara utavurugwa. Watakwambia umekwenda kanisa gani hilo? Huko hamna kitu. Na ninakwambia palipo na mzoga ndipo zinapokusanyika tai. Tai hawezi kukusanyika hewani penye mzoga. Kwa hiyo linapohubiriwa neno la Kristo lenye haki na kweli, ndipo Mungu anapoonekana. Ingawa watu hawataona kwa macho haya, watakuja kushuhudia matendo yanayotendwa. Narudia kumalizia, usidanganye. Ukidanganya utakuja udanganywe zaidi huko. Haleluya. Yakobo alitegemea kwamba amedanganya huko pamoja na mama yake kwamba amemaliza, kumbe na yeye anakwenda kwa Labani, anaenda kudanganywa. Akaambiwa kwetu haiwi hivyo, sisi huwa anaolewa binti mkubwa kuliko mdogo. Kwa hiyo kama unamhitaji mdogo, nenda tena miaka 7. Alitumika miaka 14, unatafuta mwanamke miaka 14 na kuahirisha kaoe kwingine. Miaka 14 bado unateseka tu, mara mang'ombe, mara jua likuwakie. Si unaahirisha tu kwenda kuoa kwingine. Kwani alikuwa peke yake huyo? Na zamani watu walikuwa naoa katika ukoo, familia. Huyu anakwenda kumuoa mtoto aliooa, wale ni watoto wa mjomba wake. Raheli na Lea ni watoto wa mjomba wake Labani. Yakobo alikuwa ni mwipo wa Labani, kwa sababu Labani na mama yake na Yakobo ni mtu na ndugu yake. Hata wewe unahangaika hivyo eti uchunge ng'ombe 7 ulichokitegemewa na kunyima. Wanakuambia nenda tena miaka 7. Unajuaje miaka 7 utaimaliza? Mimi sifanyi. Hakuna. Hakuna. Mmenidhulumu miaka 7 hii. Ngoja nikatafute labda kwa nani? Kwa Abednego huko. Ngoja nikatafute kwa nani mwingine huko. Lakini Yakobo akachukua miaka 7 mingine 14 akapewa nani? Raheli. Bado kule Raheli naye anaiba vinyago vya baba yake.
Anakimbia kuja huko. Amen. Alafu angalia kwa nini Yakobo alikimbia, mnajua? Kwani kule Yakobo hakukimbia kwa Esau? Si alimwambia mama yake, Esau anawaza maneno mabaya, atakuua. Akakimbia. Kwani huko hakukimbia? Kwa Labani alikimbia, akatoroka. Na Bwana asemi naye njiani, katoroka. Na anatorokaje? Anamwambia mke wake, unaona wale shemeji zangu na baba yako sivyo walivyo nitazama leo, sio walivyo nitazama jana. Wamebadilika watu hawa, twende. Wakaenda. Leo ni wasii watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume. Familia ikiwa na umoja, Bwana atasimama katikati yao. Mkitengana, Bwana asimami, atasimama kuwasaidia kwa sehemu, lakini sio kama vile mngekuwa na umoja kama alivyotuagiza katika Zaburi ya 133. Inapendeza ndugu kukaa kwa pamoja na katika umoja. Leo unakuta mama huyu ana watoto, si mmewagawana na watoto nyie? Eti nyie wenye watoto watatu, wanne, watano, si mmewagawanya? Kuna watoto wa mama, kuna watoto wa baba. Unamuona Rebeka hapo. Rebeka sasa alikuwa anampenda Yakobo, lakini hakuna siku aliyomtamkia Esau sikupendi wewe. Ilikuja kudhihirika katika matendo, katika baraka. Ndio naona matendo. Kumbe anamchukia huyu kaka yake na Yakobo. Isingetokea muujiza huo, wala wasingejua. Ila huyu mama alikuwa kiboko. Alikuwa chiboko kwa kweli. Paka namwambia kalete wanambuzi, mimi najua kutengeneza chakula kinono. Alafu mavazi ya Esau alishasahau hapa, yako hapa nitayachukua nikuvalishe. Huo ni uuaji. Hizo ni fitina. Ole wake ukijenga fitina kwa watoto. Wapende watoto wako. Kuna watoto wengine watundu. Kuna watoto wengine wapole. Kuna watoto wengine hajui upole wala utundu, yeye yumo yumo tu. Haleluya. Yumo yumo tu. Wangapi nyumbani kwao kuna mapacha? Ukoo wenu. Nyosha mkono hivi. Yaani ukoo wenu kuna mapacha. Waliwahi kuzaliwa mapacha huko kwa baba, kwa mjomba na kumbe mko wengi. Unawafahamu watoto mapacha? Mnawafahamu? Wale watoto ila huwa sasa hivi kishaokoka mnachanganyikiwa tu hii nini? Eti watoto mapacha ukiwazaa eti mpaka wote wafanane sare. Hayo ni mambo ya kidunia tu. Huyu mvalishe nyekundu, kijani, sawa tu. Eti mnakuwa na sampuli nyingine. Akiugua moja wote wanaugua. Hayapo hayo, yakemee katika jina la Yesu. Ila muwafahamu walivyo. Wale watu wanaokaa, naofundisha pia kinani. Watu wawili wanapokaa kwenye mfuko mmoja. Wanapokaa kwenye mfuko tofauti na wale mtu mmoja yuko kwenye mfuko ana utawala. Mara kwa mara mnaonaga Kurwa na Doto nani huwa mnene? Si Doto. Wewe fuatilia uone. Ukitaka muulize Kazungu, kati ya Doto na Kurwa wa Kazungu nani mpole? Lile ambalo unaliona hata halina shida. Doto hawezi kuwa mpole, anamchokoza mwenzake hapo. Doto awe mpole tena. Kurwa. Mara akiona hata kapera anamnyang'anya ingawa ni Doto. Matundu tu. Wewe muulize Mama Francis, umuulize kwamba kati ya Doto na Kurwa nani mtundu? Doto. Wale wakina Kurwa wao waongei sana kama Doto. Fuatilia. Kwa sababu hawa, huyu ndiye anayetangulia. Huyu anafuata baada ya muda. Si mnaelewa? Kwa hiyo sisi kwetu kuna ndugu yetu alizaaga watoto hawa. Mfuko mmoja watoto wanne. Wapo wengine wako Kirumba wawili hapo, wengine waishaolewa, wengine yuko Mombasa huko. Ila ndugu yangu yule mama alikuwa Mwisho ile mama alishindwa kuwanyonyesha. Sio alishindwa, akawa analala kama unavyoona analalaga mbwa si nini hivi. Analala hivi. Wawili wako huko wanagombana na wawili wako huko. Mtaniua, mwija kuunyita inywe. Yapo tu. Hayajui huyu mama ana matiti mangapi? Yanajua yako manne. Ili lingine na mtoto hapo huyu. Akiwa anavuta naye mdomo. Hii. Mwisho tukamwambia ukitaka kunyonyesha wawili waache huku. Nenda kanyonyeshe kule wawili. Wakimaliza unakuja tena wengine unawabeba hawa. Unakwenda sasa sio utumwa ila ni baraka. Wewe unapiga ndege wanne kwa jiwe moja. Kwa mwaka mmoja wazaliwa watoto wanne, uliwahi kuonea wapi? Ni raha. Kwa hiyo watu wa Mungu sisi tunapokuwa tunabadilishana, tunafundishana habari ya mambo ya Mungu, ni lazima tujue usidanganye, sema ukweli, kweli itakuweka huru. Wala usidanganye. Bwana mume wangu, mimi hela yako uliyonipa hii niitunze, nimeshaitumia. Lakini oh, unajua nimekuja kukuta haipo. Ah! Haipo, nani kaichukua wakati unaitunza wewe? Haipo kabisa, sio ameingia panya au panya abebagi hela. Panya anakula mahindi, anakula dagaa. Mume wangu naomba ni sasa kwetu. Na nyewe wanaume mnasikia? Ukiona mke wako amepoteza hela, nenda naye kwa hekima tu, usimtukane. Ndio maana liukoo lenu liko hivyo. Nilishawaona mimi mno. Umewaona lini? Kama uliwaona, ulienda kuoa nini? Tulieni, haya ni mahela yanapita tu, ni mavitu yanapita. Niliwahi kuona mwanamke anapigwa ngeo, amemtengea mume wake chakula hakina moto sana cha uvuguvugu. Hivi unatengea mbwa, paka, wewe unaniletea chakula, nyewe mmekula chakula cha namna hii. Mwambie bwana kachemshe chakula hakina moto, kuliko kuanza mpaka mnaparuzana, mnapelekana huko. Wengine wale, hey, kama ulijua ulinioa nini? Unakuza fujo. Mwanaume ametulia, nimeshakuona siku nyingi, heri nirudi kwetu. Kwani nani alikutoa kwenu? Urudi kufanya nini? Wewe ulishaambiwa utaachana na baba na mama, kubali matokeo. Eti niende, mimi huko ningejua nisingeolewa. Leo una wajukuu unasema usingeolewa, mbona ukusema una mtoto mmoja? Haya yote ni kujipa moyo. Mwanaume akikutukana saa nyingine fanya nini? Yaone ya kawaida. Mwanamke amefanya yaone ya kawaida kama una habari nayo. Lakini ukiyakuza tu nataka uyafuatilie. Mtatoka hapa tutawakutia kilimo. Njiani mnatembea hata hakuna kusemezana na mmetoka ibadani. Wewe ulikuwa unatoa ushuhuda huo ili iweje? Si ulikuwa unanisemea mimi? Ah. Sasa mtu katoa ushuhuda, kakusemea wewe. Msemo unasimama simama kusema. Simama useme, umshuhudie Mungu wako aliyekuokoa. Wangapi leo hawajatenda dhambi? Leo hujatenda dhambi toka asubuhi. Nyoshe mkono tukuone, alafu tukupigie makofi. Huyu hapo, mpigieni makofi huyo. Amenyosha mkono. Na hajatenda. Si mtoto mdogo huyo. Hebu mlete hapa. Mlete hapa. Njoo, njoo, Gire njoo. Si unaona amesema yeye hajatenda dhambi. Ukimuuliza dhambi nini anakuambia ugali kwa mama. Shika mkono hapa. Mungu akubariki upate afya njema. Unasoma. Uwe na akili ya kutosha shuleni. Amen. Kamesema hajatenda, lakini wewe saa nyingine bodaboda umepakia mtu kamdanganya. Unajua hii simu inakuja, unapigiwa simu. Uko wapi? Ah, niko Kakebe tu hapa narudi, wakati uko Islamia. Umedanganya. Eti na wewe unakuja hapa. Njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Mister, welcome. Hey, anaangalia sasa huyu babu amempa mkono huyo, mimi je? Njoo. Njoo. Mama Yesu, hebu mlete tumpe mkono na yeye. Mtu ambaye hawezi kuulizwa chakula ni Diana. Utaulizwa na nani wewe? Akuulize mjukuu.
Mjukuu ni haki yake akuulize, lakini mtoto wako hawezi kuuliza mama hujapika, si apike yeye. Mjukuu kwa sababu ya utani. Mimi ukinikuta nyumbani wajukuu ni watani zangu. Sijui mzee Yese huko. Yanapigaga kelele. Ukishakaa kwenye kiti ongea kushika mdomoni. Mtoto wangu anishike mdomoni, kofi atakaloambulia ni hilo. Lakini wajukuu mama piganio sina wajukuu. Alafu majukuu mama zao yanafuata wa bibi wa babu. Wewe ukimkuta hata Ruta nyumbani pale, akishaniona tu nimo sebuleni. Lakini hawezi kunifuata sila. Labda Amerika akinifuata ana sababu. Lakini hawa hata uone mtagawana nao tu. Mama Yesu, tunapokwenda safari ya mbinguni lazima tuelezane ukweli. Kuna watu wameamua kabisa kwenda mbinguni na kuna watu hawajaamua kwenda wapi? Bado wanajifikiria, sijui niende, sijui niairishe. Wapo na hao. Neema ya Bwana ikufunike. Simama.